Sisi tuangalie kwa hawa wanaosema kwamba Uislamu umeenea kwa upanga, tuangalie maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Maisha yake yote Mtume ameishi katika kipindi cha utume miaka 23.
Naam.
Maka miaka 13 na Madina Munawwara miaka 10.
Ndio.
Katika kipindi hichi chote Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana vita vingapi na wangapi ambao kwamba wamepoteza roho zao? Ukiangalia vita vyote ambavyo kwamba pamoja na vile ambavyo kwamba kama vilikuwa vinataka kuanza alafu vikakatika, vyote ukivichanganya na vile vilivyopiganwa havifiki 80.
Subhanallah ta'ala.
Pamoja na vile vita ambavyo kwamba Mtume hakuhudhuria ambao wanaita katika sira Saraya, mfahamu.
Saraya. Ndio.
Lakini ghazawat ambazo Mtume ameshiriki kama yeye mwenyewe moja kwa moja havipiti vita 8.
Moja kwa moja. Subhanallah ta'ala.
Ukianza kwa Badr na Uhud na vita vingine ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana vile vita vile, na wangapi ambao kwamba wamepoteza maisha yao na vimepiganiwa wapi?
Uhud na Tabuki na naam.
Angalia Badr, iangalie Badr, angalia na Uhud, ni ziko sehemu gani hizi? Hizi zote manatiki hizi tunazozitaja na Ahzab, Khandaq, zote vita hivi ni watu wamekuja Madinatul Munawwara wanataka kumpiga Mtume vita sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam, naam.
Sio kwamba Mtume ametoka na jeshi lake kwenda kule, wao ndio wamekuja Madinatul Munawwara kupiga vita.
Aha. Kumpiga vita.
Ndio maana hata ilipokuja ile aya ya kuwaambia Waislamu sasa wapigane vita, angalia kitendo kilichotumika, udhina lilladhina yuqatalun.
Allahu akbar. Yuqataluna.
Udhina sio kama wameamrishwa, udhina wamepewa idhin, rukhsa, lilladhina yuqatalun biannahum dhulimu,
Aha. Aha. Rukhsa. Aha.
kwa sababu tu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Allahu akbar.
Kwa hiyo maneno ya kusema kwamba Uislamu umeenea kwa upanga, haya maneno hayana mashiko yote. Na angalia watu waliokufa katika vita vyote hivi tulivyovitaja, kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni watu ambao kwamba hawazidi 251.
Naam. Subhanallah ta'ala.
Waislamu takriban waliokufa katika vita vyote hivi ni 139 na mushrikin ni 112, hawazidi 251.
Subhanallah ta'ala.
Leo tuangalie hawa ambao kwamba wanaupiga vita Uislamu, wanatuvisha mavazi ya ugaidi, wanatuvisha mavazi ya kwamba sisi ni wamwagaji damu. Tuwaangalie wao, kama anavyosema Sheikh Ahmad, wao ndio waliotengeneza makumbola, wao ndio waliotengeneza mabomu haya ambayo kwamba yanaua watu, yanafanyia watu mambo mabaya.
Maelfu ya watu.
Mpaka mmoja Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili, mufti wa Oman, anamnukuu mmoja wa wanaharakati wa Kifaransa, anasema kwamba ma arafa tarikh, tarikhi haijajua fatihan arhama min al-arab,
Sallallahu alaihi wasallam.
hawajajua wafunguzi waliofungua miji mingine walikuwa na huruma zaidi kuliko Waarabu, ambao walikuwa wanakusudia ni Waislamu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
Uislamu umeweka manhaji ya jihadi ya vita, usiue mzee, usiue mwanamke, usikate mti, usifanye hivi, usifanye hivi,
Ndio. Usikate mti. Naam. Usivunje majumba ya ibada.
usivunje majumba ibada. Bali ukisoma katika vitabu vya fiqhi, mlango wa jihadi unakuwa ni mlango wa mwisho mara nyingi kabisa, kwa sababu kana vile wanatuambia wanaochuoni, kwanza someni muyajue haya yote, la mwisho ndio litakuwa hili hapa.
Naam. Subhanallah ta'ala. Subhanallah. Allahu akbar.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba hii kusema kwamba Waislamu umeenea kwa upanga, umeua watu, unafanya hivi.
Wapanga.
Angalia Harbul Alamia alula, vita vya mwanzo vya dunia mwaka 1914 mpaka 1918, wangapi waliokufa?
Allahu akbar. Hurub as-salibiyya. Allahu akbar.
Wanasema milioni 8.
Allahu akbar.
Alharbu alamia thania wanasema milioni 62 milioni.
La ilaha illa Allah.
Hawa watu wote Uislamu, hebu angalia vita vyote vile Mtume alivyoishi, hawajazidi 251. Kwa hiyo ni maneno ambayo kwamba hayana nguvu, na bali Uislamu umeenea, umefika katika miji ambayo kwamba hata Waislamu wenyewe kule haukwenda kufungua, lakini tu akhlaki zao na wameenda watu wakawanasihisha watu, Uislamu ukafanya nini?
Hayana tabia.
Ukafika. Kwa ni juu ya Waislamu wenyewe wetu tuyafahamu haya, tuyajue haya, tumfahamu mtume wetu, tumjue, tumsome, tuzifanye akhlaki zake kwamba sisi ni kigezo chake.
Ndio.
Laqad kana lakum fi rasulillahi Uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir.
Fi rasulillah Uswatun.
Hiyo ndio aya ambayo kwamba ya kuiweka mbele ya macho yetu kwamba mtume ni kigezo chetu.